Angalieni siku zinakuja, asema Bwana Mungu, siku ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Nao watatangatanga toka mbali hata mbali, toka kaskazini hadi mashariki, watapiga mbio huko na kutafuta neno la Mungu asilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, na huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Kwani yale ndugu yangu, siku ya leo ukachukua maamuzi, ukamgeukia Mungu wako, tubu dhambi zako hizo, tubu kiburi, dharau, matusi hayo ulionayo, tubu uzinzi huo, tubu ulevi, ushirikina na uchawi, ili siku ya mwisho uende mbinguni. Usipotubu na kuacha kiburi hicho, jehanamu unakwenda. Usipotubu ulevi wako huo, motoni unaenda. Usipotubu anasa zako hizo, jehanamu unaenda. Usipotubu dharau, masengenyo, ugomvi ulio nao, kelele za nyumbani hizo, hakika umeangamia. Amen.
Faida gani kwako kufika kanisani? Kuimba unaimba, sadaka unatoa, kuhubiri wafanya, na dhambi unatenda. Zitupilie mbali na utasamehewa. Faida gani kwako kufika kanisani? Kuimba unaimba, sadaka unatoa, kuhubiri wafanya, na dhambi unatenda. Zitupilie mbali na utasamehewa.
Neno la Mungu linasema tena katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7 kuanza mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yule ayafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Siku ataniambia Bwana Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako, na kutoa unabii kwa jina lako, na kufanya miujiza mingi kwa jina lako? Ndipo nitawaambia dhahiri, ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao maovu, maana sikuwajua kamwe mtokako. Na huko ndiko kutakuwepo kilio na kusaga meno. Kumbe nafanya nini mwanadamu aliyeumbwa na Mungu? Unafanya kazi ya Mungu ukiwa na dhambi. Utafuata faida gani kuimba kwaya alafu na motoni? Utapata faida gani kuhubiri injili na motoni? Unapata faida gani vijipambo na ingia motoni? Na kushauri mtu wa Mungu uliyeumbwa na Mungu kwa sura yake na kwa mfano wake, geuka, mrudie Mungu wako siku ya leo. Wema wa Mungu na kuvuta pale kutubu. Vunja misimamo ndani ya moyo. Ondoa kilichojiweka ndani ya moyo. Vua cheo ulichokivaa ndani ya moyo. Wema wa Mungu na kuvuta upate kutubu. Hatutaenda mbinguni kwa vyeo. Hatutaenda mbinguni kwa ajili ya kuimba kwaya. Hatutaenda mbinguni kwa ajili ya upadi.
Hata mbinguni kwa ajili ya uchungaji, bali kwa yule aliyetubu dhambi zake na kuziacha, aliyegeuka na kuziacha njia yake mbaya, apate kuishi na Mungu mbinguni. Maana iko jehanamu ya milele imeandaliwa kwa watenda wote maovu. Hata angalia cheo chako, hata angalia pesa zako, hata angalia umri wako, uwe kijana uwe mzee, jehanamu ipo kwa watenda wote maovu. Ila Mungu ameweka mbingu ili siku ya mwisho akupumzishe upate uzima milele, upate farijiko katika kazi ya utumishi wako ulioifanya. Ila usipogeuka na kuacha, hakika unaangamia.